Mapinduzi kimezaliwa mwaka 77. Chama cha Mapinduzi ni muunganiko wa vyama viwili ambao ni TANU na Afro Shirazi. Kwa hiyo tukapata Chama cha Mapinduzi ambacho tuko nacho leo, tunatamba nacho, tunajivunia nacho. Ni chama ambacho tunakielewa kazi zake zilivyo nyingi na kimetuvusha mpaka kutufikisha hapa tulipo. Tanzania ni nchi ya amani, ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Uongo wa kina mama? Kweli. Jamani, toka hiyo marais wetu kuanzia Nyerere mpaka kuja kufika hapa kwenye hii awamu ya sita ya mwanamke mwenzetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumeona kazi zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ni kazi nzuri na ni kazi ambayo inajitosheleza. Kwa hiyo hatuna budi sisi kama wakina mama, jeshi kubwa ambalo ni umama wa nguvu kabisa, kuendelea kuunga mkono kwa juhudi za hali ya juu kwa Chama cha Mapinduzi. Wakina mama mpo? Wakina mama safi! Safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nataka niwaambie tu wakina mama kwamba wanawake sisi ni jeshi kubwa, si ndio eh?
Ndio.
Na sisi ndio tunatakiwa tuende sambamba na Mama Samia kweli kweli. Sisi tunatakiwa tumsemee mama mambo mazuri na tunatakiwa tuendelee kumtia moyo mama ili aendelee kufanya kazi zaidi na zaidi. Kazi zake tunaziona, si ndio eh? Tukiwa tunaadhimisha chama chetu cha Mapinduzi leo kama UWT wilaya ya Babati mjini, tuendelee kusapotiana. Nikisema kusapotiana namaanisha tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kulipeleka gurudumu la UWT mbele na chama kizima cha Mapinduzi. Tuingize wanachama huko kwenye kata zetu, kwenye matawi yetu vya kutosha, si ndio eh? Tuendelee kuingiza wanachama. Chama ni wanachama. Na tukiangalia saa hizi tunaenda kwenye swala zima la uchaguzi wa serikali za nini? Serikali za mitaa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini. Na tunavyojielewa kina mama, sisi ni watu muhimu sana. Nikisema ni watu muhimu namaanisha kabisa sisi kula zetu huwa haziyumbi, si ndio eh? Kwa hiyo tutakwenda vizuri kabisa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na hatima yake sasa tutakwenda kwenye uchaguzi mkubwa ambao ni 20 na 25. Jeshi la mama tunanyanyuka na Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Safi! Tunaungana na mwanamke mwenzetu kwa pamoja, 25 anapita kwa kishindo. Tunaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa na tunahakikisha kabisa CCM inapita vizuri kwa kishindo. Na kama ilivyo ada kwamba wakina mama tujitokeze kwenye serikali za nini? Hakuna kuogopa kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa. Jamani, tusiseme tu mwanamume ndio akachukue nini? Na sisi wanawake tupo tukachukue fomu za serikali za mitaa, then tujitokeze kwa wingi na tupige kura za kutosha tukisapoti chama kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa. Then baada ya hapo tukienda kwenye 20 na 25 basi tunainuka kidedea na Mama Samia. Kauli mbiu yetu sisi sasa hivi kina mama tunakwenda mbele na UWT yetu, tunakwenda mbele na Mama Samia, si ndio? Hiyo ni Babati mjini jamani. Hatutaki mambo ya kurudishwa tena nyuma. Twende vizuri na tujielewe na tujitambue, tufanye mambo ambayo yanaleta maendeleo kwenye chama chetu na jumuiya kwa ujumla.
Mama Luoga sema, sema, usiogope, sema.
Asante sana. Jamani, tuendelee kushikana. Na siku zote wanasema umoja ni nini? Umoja ni nguvu na utengano ni nini? Udhaifu. Mimi niko hapa kama mwenyekiti wenu. Sichagui kuna huyu wala kuna huyu wala kuna huyu. Wote ni wa kwangu. Na ninaposema hivyo namaanisha siku zote simu yangu iko on. Mtu wa tawi akinipigia, nikikuta missed call yake lazima nitafanyaje? Nyie wenyewe ni mashahidi wa hilo. Kwa hiyo ushirikiano ni kitu kimoja kizuri. Wanawake tujitokeze sasa hivi, hamna kuogopa. Kachukue fomu yako, nenda kapambane na wanaume. Uongo? Yupo mwenyekiti wa kata hapa wa chama huyu hapa. Alipambana na kina nani? Alitoka kidedea jamani. Leo mwenyekiti wa kata hii ambayo tuko hapa. Hiyo yote wanawake siku hizi hawarudi Nyuma, wanakwenda mbele. Hakuna kinachoshindikana wakina mama, si ndio? Tukishirikiana wote kwa pamoja na letu likawa moja, hakuna kinachoshindikana. Na hapo hapo pia mkabidhi Mwenyezi Mungu au mtangulize Mwenyezi Mungu mbele, hakuna kinachoshinda. Mimi kwenye maisha yangu yote waga Mungu yuko mbele, alafu ndo vingine vinafanyeje? Vinafuata. Na Mungu hajawahi kuniacha. Kwa hiyo akina mama mjue kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kinawapenda na tuendelee kukifanyia mambo mazuri. Ni chama chetu ambacho kimetutoa mbali na mpaka kimetufikisha hapa. Hatujawahi kuona ubaya wa Chama cha Mapinduzi. Mama amejenga shule nyingi sana sana sana. Jamani, watoto wetu saizi wanasoma kiufasaha. Hiyo yote ni kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mama Samia kaleta maji, Mama Samia ametengeneza barabara, kaleta fedha nyingi sana mkoa wa Manyara, hususan Babati mjini. Tena ni kama anatupendelea jamani, kwani tusipige makofi na vigelegele? Saizi ukitembea huko mjini unakuta shule zimependeza, unauliza hii ni shule ya primary kweli? Zamani tulikuwa tunaona shule nzuri zilizopendeza ni za sekondari, si ndio? Lakini sasa hizi ukipita unakuta shule nzuri, unajiuliza kumbe ni ya nini? Ya primary, shule ya msingi tu. Jamani, mama amefanya mambo mengi mazuri. Jamani, nawashukuru sana kata ya Dagailoi kwa kunipokea vizuri. Kata ya Sigino, tawi la Dagailoi, mmenipokea vizuri, asante mwenyekiti. Katibu wangu ni ananyonyesha lakini amekuja na mtoto, ni upendo wa kutosha. Viongozi wangu wa chama, Mungu awabariki sana kwa upendo huu. Tumekuja hapa na bado mlikuwa mna msiba, tukaahirisha, lakini leo pia kuna semina, tukasema hapana, tusiahirishe, angalau tuje hata kama ni kwa muda mchache. Jamani, tumepanda miti leo, lakini vile vile tumeona jengo la nini ambao ni ofisi ya nini ya UWT. Niwapongeze wana Dagailoi, niwapongeze wana Sigino kwa hichi kitu cha kuweka nini msingi kwenye nini pale msingi kwenye eneo lenu, yani kwenye kiwanja chenu. Ni hatua kubwa sana jamani, si ndio eh? Ni hatua kubwa, viongozi wameenda kuweka msingi pale na wakasema, nikasema tulikuwa tufanyie sehemu nyingine, nikasema twendeni tukawasapoti hao walioweka nini msingi, tukaja kufanyia hapa. Kwa hiyo mimi ninawapongeza, naomba muendelee kwa sababu sasa hivi kila kata inatakiwa iwe na nini na mradi, si ndio? Tu UWT kwa ujumla alivyosema nani mwenezi wetu, iwe cha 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 chama, si ndio? Lazima tufanyeje? Tuchachamae, si ndio? Mwenyekiti wa tawi la Dagailoi yuko wapi? Wa tawi? Katibu wake yuko wapi? Hongera sana katibu kwa hichi mlichokifanya chini ya mwenyekiti wenu bingwa kabisa na katibu wenu. Hongera sana. Sisi kama wilaya tunawapa heshima kubwa. Tunaomba msiishie hapo katibu, pambaneni zaidi na wengine wataiga mfano huo. Mimi kama mwenyekiti wenu natoa 100,000 ili muongezee simenti. Tutawakabidhi 100,000 leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki Manyara, Mungu abariki Chama cha Mapinduzi, Mungu ambariki Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. UWT moto moto. Moto moto. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kabla hujakaa naomba ubaki hapa.
Ndio. Ngoja kwanza nitoe hii kadi katibu wangu. Hiyo 100. Hiyo 100.
Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT, nikupongeze sana mama. Mwenyekiti jembe, jembe. Mwenyekiti mwenye msimamo. Mwenyekiti aliyekubalika na kina mama. Nimeyasema haya maneno kwa sababu gani? Kwanza amemshirikisha Mungu.
Kabisa.
Amemshirikisha Mungu kwenye eneo kubwa. Kwamba mtu unayeshauriana naye haelekei bwana wewe nenda, wewe mkabidhi Mungu. Anayekufanyia lolote libaya wewe mkabidhi Mungu. Usibishane naye, usigombane naye. CCM oye! Mama unatosha kuwa mwenyekiti wa UWT. Mama mwenye moyo wa wazi. Mimi nikuombea huko unakokwenda, kama